Kuna kauli inasema kwamba pombe sio chai, na pombe zilimfanya Harmonize kuzungumza mengi sana kuhusu Kajala. Sasa leo kwenye Insta story yake Harmonize ameandika rasmi kabisa kuacha pombe. Unafahamu kile ambacho juzi alikifanya baada ya kulewa, lakini ameona aamue sasa kuiacha pombe rasmi. Harmonize ameandika, natangaza rasmi, nimeacha pombe, sinywi tena maisha, Mungu nisimamie. So hapa ni kama amekula kiapo, kwa sababu mwisho anamaliza na kusema Mungu nisimamie, na kutangaza rasmi kuacha pombe na kitamani Mungu amsimamie katika hiki ambacho Harmonize amekiamua. Na unaona pengine ameona labda pombe sio nzuri kwake, labda anapolewa ndio hivyo anapata ujasiri wa kuzungumza mambo mazito, mambo ya siri. Kwa hiyo ameona sasa hivi ni muda umefika sasa wa kukaa mbali na pombe na kuiacha moja kwa moja. Tumeshuhudia watu wengi ambao pengine wanakunywa pombe, inawachukua sana muda mrefu kuiacha pombe kwa sababu kuna ile kiu ama kuna rosto ambayo unakuwa nayo. Unasema leo naacha, ikifika kesho unakuwa tena unaamu unakunywa. Kwa hiyo kwa Harmonize yeye amesema ametangaza kuiacha na akimwambia Mungu amsimamie katika hiki ambacho pengine Harmonize anakizungumza hapa. Niambie kwa hiki ambacho Harmonize amekisema kutangaza kuacha pombe, una mtazamo gani? Unaamini kweli anaweza kuiacha kwa hiki ambacho amekiandika hapa? Lakini pia nikuulize wewe ambaye ulishawahi kutumia pombe huko nyuma na ukaamua kuacha, ukaacha kweli kweli, uliwezaje wezaje? Ili kuchukua muda gani pengine kuiacha pombe ambayo kwa muda mrefu umekuwa unaitumia? Tuambie pia tuweze kuona ni kwa jinsi gani pengine kwa upande wako uliweza kuamua kuacha pombe na ukaacha. Lakini kubwa kabisa, endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.